Kule bara Arabu wazazi wako majumbani, lakini kwa mapesa wameweka watumishi wa Kifilipino. Siku moja wakuja mgundua mtoto wao anakula kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amin. Tena na mama yumo ndani ya nyumba. Kwa nini? Kwa sababu wamebweteka wanawake wa Kiislamu Arabu, kwa sababu ya mapesa wanaajiri watu waishi nao wale. Kwa hiyo yule mtoto akaa na mwanamke wa Kikristo wa Kifilipino, mwisho anachukua athari. Umuhimu wa mwanamke kukaa ndani ya nyumba. Mwenyezi Mungu anasema waqarna fi buyutikunna wala tabarrujna tabarruj aljahiliyatul ula, tulizaneni majumbani mwenu wanawake. Hii ndugu zangu haina maana ya kwamba Muislamu mwanamke haruhusiwi kabisa kutoka nje. Uislamu umeruhusu mwanamke kutoka nje kama dharura imepelekea kutoka nje. Mfano, twahitaji madaktari wanawake, lazima tuwasomeshe watoke wakawatibu wanawake wenzao. Tunahitaji waalimu wa kike, dharura tuwaelimishe, waelimishe wanawake wenzao. Hana mtu wa kumtunza, hana mtu wa kwenda sokoni, aenda sokoni, sio neno. Lakini kazi za nje asili yake zifanywe na wanaume, na wanaume ndio wana wajibu wa kuwapa nafaka wanawake.